Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba pamoja na Country Wiz, Country Boy.
Okay. Country Boy.
H Baba bwana, kwenye ile voice yake anasema Country Boy alitoka kwa sababu ananyimwa show,
Na, yani anabaniwa baniwa eh?
apewe vipaumbele.
Kwa sababu kama show ya Marekani alikuwa anatakiwa aende na yeye pia, lakini hakuonekana, hakwenda. Kwa hiyo inaonekana vile ni bosi hawapi kipaumbele vijana wake, anawaacha. Kwa hiyo wakaona kwamba okay, kumbe ni hivi, basi acha na sisi tujitafute.
Sasa bwana H Baba, jana Country Wiz aliweza kutoa wimbo, sijui ni jana sijui juzi, aliweza kutoa wimbo bwana ambao unaitwa One Take na ni episode 1.
Jana yeah. Okay. Okay.
Unaona ngoma fulani tu ambayo ina verse moja, alafu inafuata beat.
Sawa.
Ameimba ngoma ina dakika 2 na sekunde kadhaa, lakini ameimba dakika moja, basi beat likaongea.
Okay. Bizi likaongea. Sawa.
Swaga fulani hivi za mbele mbele kweli kweli.
Yuko vizuri. Kijana.
Haya bwana. So ngoma inaitwa hivyo, anasema
Yeah, woo, swagging back.
mbele mbele fulani eti.
Look at me now, what you see? Sharuka mashimo kibao mpaka leo.
Haya bwana. H Baba akaja akasema mzee wangu umekuwa wa moto, ushikiki tena.
Mzee wangu umekuwa wa moto, hakuna kukushika tena. Eh?
Anasema kumbe ukisimama mwenyewe ndio mkali kiasi hiki. Wewe ni noma. Kaza baba, kaza baba. Unajua sana ise. Mimi ni shabiki yako mkubwa.
Kwa maana yake naye ana support kwamba pale usafini KONDEGANG alikuwa mambo hayaendi, kwamba sababu umesimama peke yako ndo unakuwa mkali zaidi.
Zero kabisa.
Pale ulikuwa unakupoteza. Ukali wako wote ulikuwa unapotea, kwa sababu sasa hivi unaonekana uko free, unafanya kila kitu ambacho unakitaka. Mapunch kama yote, magoma ya hatari unaachia. Kwa hiyo pale alikuwa anabaniwa. Kwa hiyo Chibaba si juzi kabisa mambo yamekaa sawa kwa Harmonize, na Harmonize akaposti ngoma yako. Tena leo unaweza kusema hivi, ukisema atajisikiaje mwamba?
Nani?
Chibaba.
Hamna.
Ukisimama peke yako unakuwa mkali, kwa maana yake ulipokuwa kule ulikuwa unabaniwa. Ndio maana ushindwe kana kuwa mkali. Ndio maana ndio tafasiri halisi hiyo kwamba kumbe mwanangu ukiwa peke yako mwanangu unakuwa mkali hivi. Kwa kule inaonekana ulikuwa na minyo yani, ulikuwa kwenye kundi, kwenye gang ambayo ilikuwa alikupi magoma, ufanye uhuru magoma yako kujiachia kama unavyojiachia sasa hivi. Kwa hiyo naona sasa mshikaji kama vile kadongo fulani hivi kwa upande wa pili ka jeshi. Bakhresa akisikia hapa lazima kesi itakuwa nzito.
Country Wiz akaja akasema brother, akaweka emoji ya pipa, chopa pale au ndege, alafu akaweka emoji ya kushukuru Mungu kwamba tunaendelea kupaa baba.
Okay, kimataifa.
Huyo akaja akasema Country Boy we ni mkali, ni mkali before hata ujawa KONDEGANG. Huyu mpuuzi asikuingize kwenye bifu za kijinga na Harmonize. Kuna mashabiki wa Harmonize waliokupenda watageuka mahaters, ukose bara na pwani. Anasema huyu zama zake zimeshapita, hana issue tena. Anasema ukweli ni mchungu huu, lakini ni wa faida kwako Country Wiz.
Okay, kwa hiyo mwanake usimsikize Chibaba. Usimsikize Chibaba.
Kwa alikuwa anatakiwa hata kucomment labda.
Lakini yeye hapo kasapoti kazi, kwa maana yake anakuja kushukuru pia kwamba brother asante sana, vitu kama vile, kwa sababu inakuaga nani, kuna msanii kwa anasema kwamba unajua inaboa sana, unachukua ngoma ya mshikaji, unajua ni mshikaji wangu huyu hapa au ni mshikaji msanii mwenzangu, unaiposti lakini haji kulike wala comment, anavunga naye. Kwa hiyo inaonekana vile mimi nimejipendekeza fulani hivi. Kwa hiyo next time siwezi nikarudia kufanya kitu kama ilikuwa si msanii fulani, na alikuwa Big Sunday nakumbuka, ila shamsahau ni nani. Kwa hiyo mshikaji angevunga, angechila, akakausha, ni kama vile kujikuta mia mwezi fulani mshikaji ajipendekeza. Kwa hiyo inabidi sometime uje like, utie neno lolote, maisha yaende.
Hapa mwingine anasema kwamba kaa makini sana Country Wiz, huyu ni mnafiki sana.
Usimwamini, trust nobody. Haya bana.
Yamesema kwamba wenzio wanafanya kazi, wewe unaomba hela. Kwa sababu kwamba sasa mbona hasikiki tena hiyo nyimbo mpya? Kwa sababu kwamba yuko poa lakini jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bora hapo kuliko alipokuwa, hata kama hasikiki Kwa sababu kwamba nipe hiti moja ambayo ameshatoa toka ametoka KONDEGANG. Kwa sababu kwamba kwani kule alikuwa anaimba nini? Mbona unajitoa fuse? Kwa sababu kwamba ngoma yake ya kwanza intro ilikuwa hit, ya pili Baba ilikuwa hit, ya tatu Far Away featuring Harmonize ilikuwa hit, ngoma ya nne Baby ilikuwa hit. Tangu atoke sijamsikia tena.
Akiimba. Kama mfuatilie vizuri, maana sasa shakatoa ngoma ya kazi umeshaisikia.
Akaja akasema kwamba ndio, na bora KONDEGANG kuliko Wasafi pia. Sasa shida ni nini? Yule alitoka Wasafi, huyu ametoka KONDEGANG. Anasema kwamba tatizo liko wapi? Wabongo bwana.
Kwamba Harmonize alitoka Wasafi ukatoka KONDEGANG. Kwani tatizo liko wapi? Mwacheni apambane.
Anasema kwamba ukubwa wa mwili kumbe akili kichwani ni zero kabisa. Lokole na kushinda akili umeisha wewe.
Nani?
Eti baba.
HBABA. Niliona Wasafi kule YouTube waliposti sisi Juma Lokole ameongea na lakini sikuifuatilia. Aongea na HBABA si ni nini za ndani zile, sikuifuatilia, ni kwa katika harakati zangu za maisha.
Umeingia sasa kwamba ngoma uchafu tu huo, ngoma kali ni mbili tu, Baby na Say. Umeingia sasa kwamba Juma Lokole kakuigiza sauti yako. Anasema sio wewe ule. Kwa sababu kwamba eti utaongea airport, unaandaliwa mkataba wa Safi Bet. Nenda lakini usiharibu brand ya watu. Hizo posti zako, hizi posti zote unataka kuwakomoa, lakini ndo hivyo umefeli. Kwa sababu kwamba unajizalilisha sana mjinga wewe. Lokole kavujisha siri zote. Kwa sababu kwamba umepoteza dila mkuu. Tumekusikia kwa Juma Lokole unaropoka tu, kumbe mwenzako anakuchora tu. Leo kakuanika mjinga wewe.
Okay. Inaonekana kuna vitu vikubwa aliongea.
Tenda kuwasikiliza. Kwa sababu kwamba kubali sana huyu chali yangu, nilikuwa nashangaa alivyoingia kule, angepotea aisee. Mngesa kwamba sema mambo unazingua sana yani. Ndio kwanza wampa jina mwenzako, wewe uko pale pale. Hamna mafanikio ya mtu. Kwa sababu kwamba hakuna anayeelewa huu mziki, hata hiyo tobina yako bado hamna kitu brother. Anasema no one even give attention.
Kwa naelewa muziki wa country na Tobina lo imba hakuna mtu anayeelewa. Okay. Haya.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.